Okay, haufanikiwi kwenye maisha yako kwa sababu wewe jambo lako kabla halijafanikiwa au halijaanza kufanyika ushaanza kuambia watu utajenga mwaka huu, mwezi ujao utanunua gari. Habari zako njema unashare na kila mtu. Sio kila mtu aliye karibu yako ni rafiki yako. Sisi tunafanikiwa kwa sababu watu wanatuona tu, hawajui tunafanya michongo gani, hawajui tuna plani gani. Wao wanatuona sisi kama mandezi tu kwenye mitandao ya kijamii, na ndio maana tuna succeed kila siku. Usiwe ni mtu wa kutaka kila kitu chako watu wajue. Yaani unataka kufanya kitu kesho, unaanza kuambia ndugu zako wa karibu, marafiki. Yaani jambo lako kabla hata halijatimia, unajenga nyumba, nyumba bado haijamalizika, unaanza kuambia ndugu zako, nitajenga nyumba, nitafanya hivi, nitafanya. Bro, hauwezi kufanikiwa kwa kuongeaongea mambo yako kama kabla hayajafanyika. Hao ndugu zako wa karibu ni watu ambao wanatakiwa tu wajue kwamba wewe ulikuwa unajenga, umeshafanikisha, wanakuja kukusaidia kuzindua nyumba yako. Gari imeshafika Tanzania, umeshailipia kila kitu TRA, ndo unaonyesha jamani, gari yangu mpya. Sio gari umeiagiza ndo unaanza kuambia watu jamani, gari nimeagiza hii hapa. Haifiki. Watu wana vijicho, watu ni wachawi, watu ni washirikina bro. Kama wewe ni mcha Mungu, mshukuru Mungu, lakini huku mtaani uchawi ni mwingi. Kwa hiyo usipende kuzungumza jambo lako au mambo yako kabla hayajatimia. Umeona sisi tunasokewa mabegi, tuna hela kwa sababu mambo yetu hatutangazi kwa watu. Watu wetu wa karibu tu ambao wanatuzunguka huwa hawajui next move kwamba kesho nitafanya nini. Anaamka tu anakuta nimefanya. Nasafiri naenda Dubai, naenda nani Dodoma, naenda Mwanza, naenda wapi, simwambii. Anashangaa tu anakuta niko Mwanza. Si unanielewa? Mipango yako na michongo yako itakwama pale ambapo utakuwa ni mtu wa kushirikisha kila mtu jambo lako, unataka umwambie ajue. Haya, akishajua inakusaidia nini? Tafuta hela, piga kimya kimya. Mimi naongea hapa TikTok unaniona, Instagram, YouTube unaona naongea, lakini sio mtu ambaye nitakaa mambo yangu nazungumza kabla hayajafanyika. Hamjai kuniona mimi nawaambia nitafanya kitu fulani, huwa mnaniona nawaonyesha nimefanya, si unanielewa? Kwa hiyo usipende kuzungumza mambo yako kabla hayajakamilika kama unataka kufanikiwa. Share hii video kwa watu ambao unajua wanatakiwa wasikie hii na iwakomboe kwenye maisha yao, kwa maana watu wengi wanafeli kwenye haya maisha kwa sababu ndogo tu ya kutamka kila kitu wanachokifanya. Ukiwa ni wewe au ndugu yako au mjomba wako, shangazi, share hii video aende akaitizame. Na nishawaambia kwamba hizi nguo ninazovaa ni za kitajiri, maskini hawavai. Si umeona nimebeba begi mwanangu hapa, huyu ana simu yake amepiga, eh? Hebu twende ukaingia kwenye gari mwanangu, ingia kwenye gari. Si mmenielewa? Tafuteni hela, alafu sio kila kitu chako kabla hakijakamilika unamwambia mtu. Kimya kimya, kuwa msiri wa mambo yako bro. Oho.